Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba kukusalimia hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ni kueleza na kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda ambayo naileta chini ya dakika 10. Gavana wa kaunti ya Siaya James Aggrey Bob Orengo anadaiwa kujiuzulu kutoka wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Siaya baada ya kuchaguliwa katika uchaguzi uliopita mwaka 2022. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kuna barua inaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii ambayo inadaiwa kuandikwa na gavana wa kaunti hiyo James Orengo. Kabla nizame na kuchanganua kwa undani, naomba kusoma barua hiyo ambayo inaendelea kusambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba Gavana Orengo amejiuzulu. Kulingana na barua hii ambayo imeweza kudaiwa kuandikwa na gavana mwenyewe, inasema hivi: Executive Department, County Government of Siaya, Office of the Governor. Alafu kwenda chini anasema ya kwamba the Speaker, County Assembly of Siaya, resignation from the office of the Governor, Siaya County. It is with a heavy heart and after profound reflection that I hereby tender my resignation from the office of the Governor of Siaya County, effective immediately. This decision has been necessitated by personal health challenges that require my full and immediate attention. After extensive consultation with my family and medical professionals, it has become clear that I am unable to continue to discharge the demanding duties and responsibilities of the governor's office to the best of my ability. Serving the people of Siaya County has been the greatest honor of my public life. I'm immensely proud of what we have accomplished together and deeply grateful for the trust and confidence the citizens placed in me. I am committed to ensuring a smooth and a seamless transition of leadership. My office will cooperate fully to hand over all duties and responsibilities to my successor in accordance with the Constitution of Kenya. I wish to extend my heartfelt gratitude to the people of Siaya, my dedicated staff, and all the elected leaders for their support during my tenure. I have no doubt that the county will continue to thrive and prosper. Thank you for your understanding. Sincerely, sahihi ikawekwa James Orengo, Governor. Ni barua ambayo inadaiwa kuandikwa na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo. Na kabla nizame kuchanganua barua hiyo, naomba ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza lakini hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe kwa unyenyekevu na heshima kubwa. La kwanza, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu ingia na viatu pasipokuwa na uo wowote. Ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, jumuika, ungana na wale ambao ni wageni ili kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ili kuandikiwa subscribe, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa tunataka kuchanganua barua hii. Je, ni ya ukweli? Vile imeandikwa format vile ilivyo ni sawa, lakini kulingana na vile Tunaangalia kwa undani. Nimekuwa nikipitia mitandao ya kijamii ya Gavana James Orengo, mtandao wake wa X, Facebook na mitandao mingine. Sijaona mahali popote pale barua hii imewekwa, kumaanisha huenda madai haya kuna mtu fulani alienda akaandika, akajifanya yeye ni gavana, akaandika na kuachilia barua hii kusambazwa katika mitandao ya kijamii. Number 2, Communication Department in Siaya County wamefutilia mbali madai hayo kwamba Gavana James Orengo amejiuzulu kutoka wadhifa wa ugavana katika kaunti hiyo. Number 3, chama cha ODM, ikumbukwe kwamba James Orengo alichaguliwa kupitia chama cha ODM kama gavana wa kaunti ya Siaya. Kwa hivyo chama cha ODM nacho kimeweza kuzungumzia kujiuzulu ama madai ya kujiuzulu kwa gavana James Orengo na kufutilia mbali madai hayo, kumaanisha hawana ripoti yoyote kuhusiana na kujiuzulu kwa gavana James Orengo. Kwa hivyo ukiangalia mitandao yake ya kijamii hakuna barua. Communication Department ya Siaya County imefutilia mbali, ODM imefutilia mbali. Kwa hivyo tukiangalia kwa undani, barua hii ni ghushi na barua hii isiyo ya ukweli halisi wa mambo. Je, kuna swali lakini tunajiuliza, gavana haonekani mahali popote pale kwa zaidi ya mwezi mmoja kufikia sasa. Mara ya mwisho alionekana katika bunge la Seneti baada ya kuwa na mkutano Ikulu ya Rais William Ruto, baadaye akawa kwa kikao cha Seneti. Vile mnaelewa, magavana hufika katika bunge la Seneti kueleza kwa kina vile wanatumia hela kufanya maendeleo hapa na pale katika kaunti zao. Lakini tangu siku hiyo Gavana James Orengo hajaonekana mahali popote. Na mbona barua hii inazungumzia mambo ya health conditions? Kuna swali hapo ambalo halina majibu, kwamba huenda hali yake ya kiafya sio nzuri. Kuna madai, lakini familia haijathibitisha chochote kuhusiana na hali ya afya ya Gavana James Orengo. Lakini Wakenya wanauliza, tumekuwa tukimuona James Orengo akizungumza, akinguruma kisiasa. Je, alienda wapi? Hata kama yuko mahali fulani, mbona familia yake haijazungumza? Mbona hata yeye mwenyewe hajazungumza? Kuna maswali ambayo tunaendelea kujiuliza. Maybe let's wait and see. Lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. I'm requesting you, if you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye. Let's meet in the next video.